TAHFEEDH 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 Online Madrasa. TAHFEEDH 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 Online Madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, ni tahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, ni tahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka tuko salama na tumekutana hapa kwa lengo la kuendelea na darasa zetu hizi insha Allahu tabaraka wa taala, na bado tupo katika kitabu cha Mabadiul Fiqhiyya juzuu ya kwanza, ambapo kwa siku ya jana ama darsa lililopita tuliweza kujifunza mambo mengi kuanzia introduction mpaka tukaja kuishia wakati wa asri. Tukaja kuishia wakati wa salatul asri kama sikosei. Na leo insha Allahu tabaraka wa taala tutaendelea katika wakati huu wa sala ya isha biidhnillah, amin, salatul maghribi tutaendelea kuanzia hapa insha Allahu tabaraka wa taala. Haya, tuanza kujiuliza maswali yetu. Kitabu kama tunavyofahamu ni maswali na majibu. Haya, tunaanza ukurasa ni wa 10. Tunaanza mata waktul magharibi. Wakati gani wa magharibi? Je, ni wakati upi ni wa magharibi? Ni lini wakati wa magharibi? Wakati wa magharibi upo muda gani? Min ghurubi shamsi, wakati wa magharibi huanza pale ambapo kuna kuanza kuzama jua. Sawa, min ghurubi shamsi ila ghiyabi ashafaqul ahmar. Ni pale ambapo linapoanza kuzama jua mpaka kutoweka kwa yale mawingu mekundu. Mawingu shafaq ni mawingu mekundu ya anga. Kwa hiyo ghurubi, linapozama jua, jua linapoanza kuzama, ila mpaka ghiabu shafaqil ahmari, kutoweka kusionekane yale mawingu mekundu. Hiyo ndiyo nini? Ndiyo magharibi. Mata waktul ishai, wakati wa isha ni upi? Wakati wa isha anasema min ghiyabi shafaqil ahmari, ni pale inapoanza kupotea kwa wingu jekundu, ila tului lfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Nafikiri fajiri tulishaiona eh? Ehe, tulishaona muda wake. Anasema madha yafalu man waqafa liyusalli. Swali lingine hilo eh? Jamani, nasikika? Nasikika vizuri?
Madha yafalu man waqafa liyusalli, nini anapaswa kufanya yule ambaye amesimama kwa ajili ya kuswali? Nini mtu afanye nini wakati wa sala unapofika? Hii haingii kidogo. Madha yafal man waqafa liyusalli, nini anapaswa kufanya yule anayehitaji kuswali? Anachotaka kufanya ni nini? Yuadhinu thumma yuqim, hutoa adhana, anatakiwa atoe adhana kisha anatoa iqama. Mal adhana, nini adhana? Adhana ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, ya kwamba Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ndiyo ya kwamba nashuhudilia Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Aha, unarudia hivyo. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ya kwamba nashuhudilia Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kwa utarudia hivyo tena. Hayya ala salah, ndio kwamba njoeni, amin. Hayya ala salah, njoeni katika sala, sawa sawa eh. Hayya ala salah, kwa utarudia hivyo. Hayya ala alfalah, njoeni katika kufaulu eh. Tarudia tena hivyo kwa mara ya pili. Hayya ala alfalah, alafu utatamatisha Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sawa. Alafu utakuja sehemu nyingine, mal iqama. Iqama ni nini? Sema Allahu akbar, Allahu akbar. Sema hivyo kama adhana tu, lakini unachokuja kutofautisha hapa ni qad qamati salati, hakika sala imeshawadia ama imesimama. Qad qamati salati, hakika ya sala imesha simama. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, si ndio? Haya, haya, tamam. Twende katika kam arkanu sala, nguzo za swala ni zipi? Nguzo za swala ni ngapi? Ni ngapi nguzo za swala? Arkanu salati arbaa ashara, nguzo za swala ni 14. Alawali, ya kwanza, alqiyamatu lilqadir, alqiyamu lilqadir, kusimama kwa mtu mwenye uwezo. Athani, ya pili, anniya, nia. Ya tatu, takbiratul ihram, kutoa takbiratul ihram, yani kusema Allahu akbar. Takbira ile ya kuanza ile Allahu akbar, hii ndio inaitwa takbiratul ihram. Kwa ile takbira ya kuanza ile Allahu akbar, ile inaitwa takbiratul ihram. Kwa hiyo ni nguzo ya sala, ukiacha hiyo sala yako haisih. Arabiu, ya nne, qiraatul Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Hii siyo sunna, ni faradhi, ni nguzo ya sala.
Tano, alkhamis arrukuu, kurukuu. Assadis al-i'tidali, kusimama. Kurukuu ni ile Allahu akbar, kushika magoti yako eh. Al-i'tidalu ni ile kusimama ile samia Allahu liman hamida. Ndio hiyo ni inaitwa i'tidali, yani kusimama baada ya rukuu. Asabi ya saba as-sujudu, kusujudu. Allahu akbar, hiyo ndio inaitwa as-sujud. Athamin, nguzo ya nane, aljulusu baina sajdaini, ni kukaa sajdataini, kukaa baina ya sijda mbili. Allahu akbar. Alafu ya tisa atamaninatu fil kulli, kufanya utulivu katika kila kitendo unachokifanya. Alashiru ya 10 aljulusu litashahudi alakhir, kukaa kwa ajili ya tashahudi alakhir. Alhadi ashara, 11 atashahudi alakhir, kufanya ile tashahudi alakhir. Ya 12 as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fi tashahudi alakhir, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tashahudi alakhir. Kwa hiyo manake jamani, mujue hii ni nguzo kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiacha hii sala inakuwa na mtihani. Athalithu ashara, 13 assalam, kutoa salam. Ya nne ni atartib. 14 ni atartibu, ni kufanya mpangilio. Naeleweka vizuri eh? Na katika swala hilo tamam. Haya, tuende katika madha taqra'u ba'da takbiratul ihram. Nini unatakiwa kusoma baada ya kutoa ile takbiratul ihram? Allahu akbar. Sawa. Haya, sema nini unatakiwa kuweza kukifanya ama kukisoma, kitu gani unapaswa kukisoma baada ya kusema Allahu akbar ile ya kwanza. Anasema aqra'u du'a al-iftitah wa huwa, ninasoma dua ya ufunguzi, na dua yenyewe ni Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Sawa eh? Na hii dua ndugu zangu ni muhimu. Sijajua nyinyi mna na dua pia zipo nyingi hapa. Kuna ile subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Sawa sawa eh? Haya, tuanze bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo mtu ataanza kusoma Allahu akbaru kabira. Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira. Sawa sawa eh? Walhamdulillahi kathira. Namhimidi ama Allahu akbaru kabiran. Sawa sawa eh? Walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asilan. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Haya, tuanze. Allahu akbar kabiran, Allah ndiye mkubwa zaidi. Walhamdulillahi kathiran, na sifa njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana. Wa subhanallahi bukratan wa asila, na utukufu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Wajjahtu, nimeelekeza, wajhia, uso wangu, lilladhi, kwa yule ambaye kwamba fatara samawati wal ardhi, ameumba mbingu na ardhi, hanifan musliman, sawa sawa, hanifan musliman, nikiwa mnyoofu katika dini ya haki, sawa sawa, eh? Wama ana minal mushrikin, na wala mimi si miongoni mwa washirikina. Inna salati, hakika ya sala yangu, wa nusuki, ibada zangu, wa mahiyaya, uhai wangu, wa mamati, kifo changu, lillahi rabbil alamin, hiki ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola rabbil alamin, Mola wa walimwengu wote, Mola wa walimwengu wote. La sharika lahu, hana mshirika. Wa bidhalika, na kwa hilo, umirtu, nimeamrishwa. Wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Sawa, eh? Kwa kusema nimeuelekeza uso wangu, yani nimemuelekezea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, nimemuelekea Allah tabaraka wa taala peke yake, si ndio? Na ukisema khalaqa samawati wal ardhi, kwa maana kwamba aliyeziumba mbingu na ardhi ni Allah. Kwa hiyo unataja sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri yake. Sasa nafikiri tuendelee. Madha taqra'u ba'da du'a al-iftitah, nini unatakiwa kusoma baada ya kumaliza hiyo dua ya iftitah ya ufunguzi? Madha taqulu fi amin aqra'u al-Fatiha, ninasoma suratul Fatiha wa suratun min al-Qur'ani al-Karim, na sura katika Qur'ani tukufu. Thumma arka, alafu narukuu. Madha taqulu fi ruku'i, nini unafaa unasoma ukiwa katika rukuu? Nasema qulu, ninasema nini? Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sawa sawa, eh? Ehe, ninasema subhana rabbiyal azim, ametakasika Mola aliyekuwa mkubwa. Thalatha maratin, mara tatu. Thumma a'tadil, kisha ninasimama. Madha taqulu fil i'tidali, ukishasimama kutoka katika rukuu unasema nini? Aqulu, ninasema samia Allahu liman hamidahu, msikie Allah yule mwenye kumshukuru. Rabbana lakal hamdu, ndiyo, rabbana lakal hamdu, Mola wetu wewe, shukurani zote ni za kwako wewe Allah tabaraka wa taala. Rabbana lakal hamdu, Mola wetu ewe Allah tabaraka wa taala. Kama tukasema kwamba sala hizi ndugu zangu ni kumbembeleza Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu anapaswa kusema rabbana lakal hamdu, sawa sawa, eh? Mola wetu wewe, sifa zote ni za kwako. Mil as-samawati, zimejaa mbinguni, wa mil al-ardhi, na ardhini, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'da, na zinajaza chochote kile unachokitaka, si ndio? Thumma asjudu, kisha nasujudu. Aya, madha taqulu fi sujudi, unasema nini katika sijda? Subhana rabbiyal a'la Thalathan, ninasema subhana rabbiyal a'la mara tatu. Thumma ajlis qalilan, kisha ninakaa kidogo. Thumma asjudu, halafu ninasujudu tena. Haya, kipengele kingine nasema madha taqulu, unatakiwa useme nini fil julusi baina sajidaini. Sawa sawa, eh? Unatakiwa useme nini ukishakuwa katika julusi baina ya sijda mbili? Ushaweka sijda, si ndio eh? Ya kwanza umeweka, alafu unakuja sijda ya pili, nini unatakiwa kuweza kukisema? Afwan. Haya, oh, asubuhi kushakucha eh? Haya, kwa hiyo anasema aqulu, ninasema rabbi ighfirli. Jamani, nasikika au shakata? Amekaa kimya. Inasikika au imeshaondoka? Haya, anasema aqulu, ninasema rabbi ighfirli, ewe Allah wangu, ewe Allah nisamehe mimi, Mola wangu nisamehe. Sawa eh? Ninasema rabbi ighfirli, Mola wangu nighufirie, warhamni, na unirehemu, wajbarni, na unifariji, warfa'ni, na uniinue, uniinue daraja eh? Warzuqni, na uniruzuku, wa'fu anni, sawa sawa eh? Na unipe afya mimi na unisamehe mimi. Rabbi ighfirli, afwan jamani, da abika kidogo. Rabbi ighfirli, ewe Mola wangu mlezi nighufirie mimi, wajibir warhamni, na unirahamu mimi, unirehemu, nionie huruma, wajibirni, na unifariji, sawa sawa eh? Warfa'ni, na uniinue daraja, waafini, na uni af, sawa sawa eh? Amin, warzuqni, na uniruzuku, waafini, na uniongoze, ndiyo eh? Ama unipe afya, waafu anni, na unisameh. Afini fi badani, yani nipe afya ya mwili wangu, waafu anni, na unisameh. Madha taqulu fil julusi litashahudi lakhiri, nini unapaswa kuweza kusema ukiwa katika ile tashahudi la tahiyatu. Aqra'u tashahudi wa huwa, nasoma tashahudi, dua ya tashahudi na yenyewe ni atahiyatu lmubarakatu, maamkizi yenye baraka, assalawatu attayibatu, rehma, si ndio eh? Na mambo mema, sawa sawa. Lillahi, ni kwa ajili ya Allah. Assalawatu, swala, ama tunaweza tukasema pia mambo mema, lillahi, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaika, amani iwe juu yako, ayuhan nabiyu, ewe nabii wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Allah na baraka zake pia ziwe juu yako ewe nabii wetu kipenzi. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihina, na juu ya waja wa Allah walio wema. Ashhadu, sawa sawa eh? Ninashuhudia alla ilaha, ya kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na ninashuhudia kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Hiyo ndiyo tashahudi. Madha taqulu baada tashahudi al-akhir, nini unasema baada hiyo tashahudi al-akhir?
Nasema usalli ala nabii, ninamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo insha Allahu taala tukija, hebu tuangalie hapa kimebaki nini afu tuone. Haya, inshallah tukija, nafikiri wacha tusikimbie kimbie sana. Tukija tuje tutamalizia hii salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama baada tashahudi al-akhir. Kwa hiyo maana leo tumesoma tahiyatu, Allahumma salli ala, tumesoma tahiyatu, alafu tukishakuja wiki ijayo tutakuja kusoma hii Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita. Inshallah itatakiwa iwe hivyo. Kama kutakuwa na mtu yeyote mwenye swali, basi anaweza akauliza swali lake, na kama hakuna basi tuweze kufikia tamati hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa barakatuh.
Mara hiyo mwanamke anaruhusiwa kuadhini?
Unaweza ukaadhini kwako, sawa, hakuna katazo la kwamba, lakini sasa isiwe na interaction na wanaume. Sawa sawa.
Ikitokea mmekusanyika kama ni wanawake tu, kwamba inaruhusiwa kuadhini na wote mkaswali?
Kama mwanamke, yani kama kutakuwa na ni wanawake peke yao, hakuna haja ya kuadhini. Kwa sababu gani? Yani kama unazungumzia kuadhini kwa swala, si ndio? Mwanamke yani hakuna haja ya wewe kuweza kufanya nini, kuadhini. Lakini kama adhana mfano labda ya kumwadhinia mtoto, si ndio? Wewe umekusudia adhana gani, ya swala ama unakusudia adhana kama adhana yoyote?
Azana kama azana, alafu baada ya adhana ndio tuketi. Yaani kama mfano wamekusanyika.
Hakuna haja. Wanawachuoni wanasema walaisa ala nisai adhanun wala iqama, sawa sawa, eh? Walaisa ala nisai adhanun wala iqama, hakuna ulazima kwa mwanamke, si ndio, eh? Kuweza kuadhini, si ndio, eh? Wala kuleta ikama. Adhana ni kwa ajili pia. Kitu gani hicho kinapiga kelele sana?
Wana ndege hao.
Hakuna ulazima kwa mwanamke kuweza kuadhini wala kukimu, sawa sawa, eh? Isipokuwa kwa sababu lengo la swala ni kupata thawabu za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuashiria kuanza kwa swala, lakini si kwa utaratibu ule ule wa adhana ya msikitini ambayo inalenga kuitisha watu mitaani, eh? Kwa hiyo swala la mwanamke anatakiwa afanye nini? Mwanamke anapokuwa anaswali nyumbani, naanza kwanza kukujibu, anapokuwa anaswali nyumbani halazimiki kuadhini wala kutoa ikama. Akitoa ikama kwa siri kwa ajili ya nafsi yake ni jambo jema, halijakatazwa, lakini si sharti la kusihi kwa swala yake. Sawa sawa, ushanielewa? Hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini je, sasa swali lako la pili umesema kama mtakuwa
Wapo wengi wanawake, yani mmekusanyika sehemu ambao wapo wengi, hakuna wanaume.
Haya, maanake kama itakuwa katika hafla labda ama sehemu ambayo wanawake ama mpo katika mkusanyiko sawa sawa, eh? Inakuwa hii ni mustahabu kutoa iqama na sio adhana. Hii ni kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Shafii ya kwamba wanawake wanaweza kuadhini na kutoa iqama ili mradi Sauti isipazwe. Lakini wanawachuoni wengi wamekuja kujuzisha kwamba hakuna haja ya adhana kwa wanawake, badala yake wanaweza tu wakatoa iqama ikawa jambo limekwisha. Kwa kama mtakuwa kwenye mkusanyiko wanawake ni wengi na kadhalika, basi mnatoa tu iqama. Lakini yeye msimamo wa Imamu Shafii, yeye anasema wanaweza wakaadhini na kutoa iqama kama sauti haiendi mbali na kadhalika. Umeshaelewa eh?
Naam.
Kwa mwanamke anaweza akaadhini na akatoa ikama katika mazingira ambayo kwake yatakuwa safe. Ehe. Kwa sababu lengo la adhana ni kuwaita watu kwa ajili ya sala. Watu wote wanajua kwamba saa hizi ni saa 10, ni muda wa sala, lakini kuwakumbusha kwamba njoeni katika hili jambo, si ndio? Sasa kwa mwanamke kwa nini haijakuwa lazima? Kwa sababu mara nyingi wanawake wanaswalia nyumbani, lakini pia fitna, kuepusha yote hii ni kuepusha fitna. Naeleweka vizuri eh? Kwa kama kuna haja ya kuadhini kwa mazingira hayo bila kutoa sauti, anaruhusiwa, na hii ni kwa madhehebu ya Imamu Shafii.
Naam.
Lakini maimamu wengine wanasema hana haja ya kuadhini wala ikama, lakini baadhi ya maulama wanasema ikama ni muhimu kwa sababu ndiyo kiashiria cha kwamba swala tunataka tuswali. Kwa hiyo unaweza ukatoa ikama peke yake bila kuadhini, inafaa, ama unaweza ukatoa adhana na ikama bila kuleta shubha kwa wale ambao wanaokuzunguka walioko karibu na wewe.
Swali jingine, naona baadhi ya wanawake wakiwa wanaswali huwa zile fundo za miguu hawazifuniki na wanasema ni kawaida. Ni kweli kwa mwanamke kuacha fundo za vile matumbo ya miguu yake yale yanaonekana kwa nyuma au akiwa anaswali swala yake iko sawa?
Kwa maana mwanamke kuonyesha
Nyayo za miguu yake.
Kuonyesha nyayo.
Naam.
Nyayo au fundo?
Nyayo za miguu hizi, kwa sababu akiwa na sujudu zile nyayo miguu inabinuka, kwa hiyo vile tumbo la miguu linakuwa linaonekana kwa nyuma huko.
Kimsingi mwanamke amewekewa utaratibu sawa sawa, eh? Wapi anatakiwa aweze kufunika, wapi hatakiwi kufunika, kitu gani kinatakiwa kionekane na kitu gani hakitakiwi kuonekana, sawa sawa eh?
Naam.
Inapendekezwa na ni vizuri sana mwanamke kwanza avae vazi ambalo litakalokuwa linamfunika mwili wake wote katika sala, sawa eh?
Naam.
Ehe. Sasa hili swala ulilouliza lipo katika sehemu mbili. Kwa madhehebu, katika madhehebu ya Imamu Shafii nasema mwili mzima wa mwanamke ni aura, lazima ufunikwe ndani ya swala isipokuwa uso na vitanga vya mikono pekee. Huyu ni Imamu Shafii. Kwa hiyo maana yake kwa hii nyayo zinapaswa kufanya nini? Kufunikwa. Sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo kama wewe unafuata madhehebu ya Imamu Shafii unatakiwa ufunike, lakini kuna madhehebu ya Imamu Hanafi. Madhehebu ya Imamu Hanafi kidogo yana wepesi, anasema wao wanaona kwamba miguu kuanzia chini ya vifundo cha mguu si sehemu ya aura katika sala. Kwa hiyo maanake wanaona kwamba sala ni sawa, inasihi hata kama nyayo zikiwa zinaonekana. Sawa sawa.
Naam.
Lakini Imamu Maliki na Hanbali wao msimamo wao wanasema ni lazima mwanamke kufunika miguu anapokuwa anasali, ni lazima afunike miguu, aidha kwa nguo ambayo atakayokuwa anaswalia ama kadhalika. Ndiyo eh? Kwa hiyo ushauri ni kwamba kwa kuwa maimamu Hili jambo lina ikhtilafu, lakini maimamu karibu watatu wamekwenda katika kiwango kwamba ni vyema mwanamke akafunika miguu yake isiwe inaonekana. Hayo ni kwa madhehebu ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, madhehebu ya Maliki pamoja na Hanbali. Sawa sawa, eh? Sasa kama nguo yako labda ni fupi, unatakiwa uvae socks. Lakini kama nguo ni ndefu, basi unatakiwa uweze kuifunika kwa ile nguo yako wakati unakwenda kusujudu ama wakati unakaa. Haya ni kwa madhehebu ya maimamu hawa watatu. Eleweka, eh?
Naam.
Kwa hiyo mwanamke anatakiwa aweze kujistiri sehemu ya unyayo wake ili isiingie katika shubhati na kadhalika. Mwingine?
Shukrani.
Nawashukuru Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi, awalipe kila lenye kheri, na insha Allah ta'ala tutaendelea next week. Wassalamu alaikum.
من الأخلاق والزمان فاطلب الشباب قبل الهرم، فهو زاد العقل ونور القلم. العلم يحيي القلوب إذا ماتت، ويجلي الظلمة إذا سادت. TAHFEEDH, TAHFEEDH, TAHFEEDH Online Madrasa. TAHFEEDH, TAHFEEDH, TAHFEEDH Online Madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. TAHFEEDH Madrasah ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu, waljahlu narun biha larwahu تاريق. واجعل مداركك في العلم متسعا، تبلغ به المجد في الدنيا وفي القدام. العلم يرفع منزلة الإنسان ويزينه بين الأخلاق والزمان، فاطلبه في الشباب قبل الهرم، فهو زاد العقل ونور القلم. العلم يحيي القلوب إذا ما